Ni mwamba wangu, nitamwamini huyo, ni ngao yangu na pembe ya wokovu wangu, mnara wangu mrefu na pahali pa kukimbilia pangu, hata uniponyesha toka jeuri nayo. Mawimbi ya mauti yamenizunguka, mafuriko ya maovu yameniogopesha, mitego ya mauti imekuja juu yangu. Sioni raha maishani, situlii kamwe, pahali pa kupumzika, taabu zinakuja. Kuugua kwangu imekuwa kama chakula changu cha kila siku, lakini katika taabu yangu nilimuita Bwana. Alisikia sauti ya kilio changu iliposikika masikioni mwake. Sitishwi na maumivu ya hapa duniani, kwani Yesu yupo nami. Maisha ya mwanadamu hapa chini ya jua yajaa manung'uniko, taabu na huzuni. Ni heri kwa mtu yeyote atakayeyashinda ya dunia, ndiye atakayekaa na Bwana katika mbingu mpya, na kupanguzwa machozi machoni pake na Bwana wetu Yesu. Tutasahau yaliyotupata hapa chini, tufurahi milele. Haleluya, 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 amina. Ndio wimbo tutakao uimba mbinguni, huko tutamsujudu na kuimba sifa za huyo mwana kondoo aliyeshinda kifo na kaburi, akapaa mbinguni. Alikwenda kutuandalia makao tutakapoishi naye. Usifiwe Mungu kwa upendo wako mwingi uliotupenda sisi.
Tunakushukuru tena mtazamaji wetu kwa kuwa pamoja nasi tena katika kipindi cha siku ya leo ambayo Biblia husema kutoka hapa SDA Bungoma Central. Tungependa kuwakaribisha nyote katika siku ya leo tuweze kujifunza. Katika paneli hii nimeandamana na mzee.
Hamjambo watazamaji wa kipindi hiki. Tunafurahia kuweza kushirikiana nawe katika kujifundisha neno la Mungu, kwa hivyo tunakukaribisha sana. Ni Eldo Mweri.
Pamoja nanyi pia ni mimi Mwalimu Fula Wasia nikiwasalimu hamjambo, na pia nikitoa makaribisho yangu. Hebu tuweze kuwa pamoja tunapoanza hadi mwishoni, na tuombe. Baba Mtakatifu tupendaye, tunasema asante, umeweza kutukirimia sabato hii ya leo, tumeweza kufika hapa kwa ajili ya mafunzo kwa watu wako. Bwana, tunaomba tunapoanza, Roho wako Mtakatifu ndiye aweze kuwa mwalimu mkuu. Bwana, la msingi, hebu mafunzo haya yaweze kuwa baraka kwetu sisi na hata watazamaji wetu. Bwana, tukiwaweka mkononi mwako. Hebu Bwana, hebu mafunzo haya yazidi kupata nafasi katika maisha yetu ya Ukristo, na tuweze kujua kile ambacho umetuandalia, nikiomba kupitia kwa jina la mwanao Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Amen.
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 Tunaona wiki iliyopita tulijifunza juu ya kuelewa Mungu ni wangapi. Tukapata Mungu ni mmoja katika utatu, na hiyo ilikuja tu katika sehemu ya 5. Tumekuwa na mfululizo wa mafundisho ya kuhusu Utatu Mtakatifu ambao ulikuwa unaunganisha Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuliweza kuyaangalia kufikia wiki jana, tukaona sasa wale wanaosema Mungu ni watatu wanaelewa. Ndipo tukaja sehemu ya 5 ambayo tuliona ya kwamba Mungu ni mmoja na amegawanyika katika hizo sehemu tatu kwa ajili ya utendaji wa kazi. Tulisoma katika Waefeso 4 mstari wake wa 4 hadi wa 6 ambayo ilikuwa inasema Mungu mmoja, Roho mmoja, imani mmoja, Bwana mmoja ambaye ni Kristo, na Mungu ndani ya yote. Tukaona katika utendaji tu wanahusika, lakini ni mmoja katika utendaji wa kazi na katika uungu wao. Hayo ndio tuliokuwa nayo wiki iliyopita. Leo tunataka tuangalie jambo lingine ndani ya Yesu. Tukaangalia kwamba Yesu kumbe yeye ni Mungu, yeye si mwanadamu vile tulikuwa tunafikiri, isipokuwa alivaa tu mwili wa mwanadamu. Hayo ambayo tuliweza pia kuyaangalia. Leo tuangalie Yesu katika unyenyekevu. Yesu akiwa Mungu ananyenyekeaje? Unajua kuna watu wengine ni wakubwa sehemu zao za kazi, hata katika ofisi zao. Ukimdunisha mnakosana na hawezi kunyenyekea, lakini tabia ya Yesu ilikuwa tofauti kabisa. Kwa hivyo ningewakaribisha wenzangu tuweze kuangalia, je, nia ya Yesu katika kuwa mnyenyekevu ilikuwa ni nini? Ningeanza na Mwalimu Elda Omweri aweze kutuambia. Asante.
Naam, karibuni watazamaji. Tunachambua tabia yake Yesu Kristo, na ya msingi tunaona ya kwamba kuna tabia inayochibuka ambayo mwenzangu ametangulia kuitaja kwamba ni unyenyekevu. Katika kitabu cha Wafilipi mlango wake wa 2, ukianza fungu lake la 5 pale, tunashauriwa hivi ya kwamba kuweni na nia ile ile aliyokuwa nayo Kristo Yesu. Yeye ingawa alikuwa na asili ya Mungu, hasa hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya si kitu, akachukua hali hasa ya mwanadamu, naye akasaliwa katika umbo la mwanadamu, naye akiwa na umbo la mwanadamu alijinyenyekeza, akatii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Biblia inatoa hoja hii kwa lugha ya kuweza kueleweka ya kwamba Yesu alikuwa na nia ipi. Anasema ya kwamba yeye alikuwa sawa na Mungu hapo mwanzo, jinsi vile tumesoma katika mafundisho ambayo tumekuwa nayo katika mfululizo wa mafundisho hayo yote.
Ya kwamba alikuwa na usawa wake na Mungu haukuwa umepungukiwa. Na hivyo tunaambiwa ya kwamba sasa sisi ambao ni wafuasi wake tunaitwa Wakristo, tunaambiwa kuwa na nia ile ile aliyokuwa nayo Yesu Kristo ya kujinyenyekesha. Na tunaambiwa ya kwamba yeye alijifanya tu. Mara nyingi tumetaja fungu hili tukasema ya kwamba kunaweza kuwa na mtu tajiri ambaye ni tajiri tajika, ana mali, lakini ukimwangalia hali yake haonyeshi kwamba ana mali. Na hayo ndo tunaambiwa ya kwamba Yesu alichukua umbo la kibinadamu akajinyenyekeza mpaka tunaambiwa ya kwamba akafa, yaani mzigo wa dhambi ukarundikwa kwake na akafa katika kifo cha msalaba. Na sio msalaba tu, mtu ambaye aliyekuwa anakufa kifo cha msalaba alikuwa amelaaniwa. Kwa hivyo akakubali, akachukua laana ya dhambi za wanadamu wote, akafa katika msalaba. Kwa hivyo tunapomwangalia Yesu Kristo katika unyenyekevu, yeye anajinyenyekesha, anajisusha chini, anakuwa sio mtu wa faida, sio mtu wa, yani ambaye anaweza akawa wa dhamana machoni pa wengine. Lakini sasa alifanya haya ili atufundishe kitu, kwamba sivyo alivyokuwa, ni kujifanya, amejifanya ili ampate mwanadamu.
Lakini mwanadamu wewe ni wa thamani kiasi gani? Mungu anaamua kujifanya vile alijifanya, akakubali kunyenyekea mpaka mauti ya msalaba. Msalabani pale aliangikwa uchi, hakuwa na kitu chochote kama nguo, na yeye ndio muumbaji. Kwa hivyo nia yake ilikuwa ni kunyenyekea. Mwalimu wa siasa.
Pengine ningeweza kuongeza jambo jingine hapo. Maandiko yanaposema kwamba iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Ni nia gani hii ambayo tunapata Yesu alikuwa nayo? Tunaona ya kwamba aliwacha ule ukuu wake, ule ukuu wake ambao alikuwa nao pale mbinguni, aliweza kuiwacha na akaweza kuteremka hapa duniani. Hakuona ule ukuu wake kuwa kitu, na alitoka katika kiti chake cha enzi na akaja hapa duniani. Yani alijishusha. Kwa lugha ya kimombo tunasema ya kwamba aliwacha ile comfort zone yake, akaja kuwa kama binadamu, akajiweka kuwa hali moja na sisi. Na tukumbuke ya kwamba katika mafundisho ya hapo awali tulijifunza kuwa Yesu ni Mungu. Kwa hivyo ona Yesu mwenyewe kuwa Mungu, anatoka kule mbinguni, anawacha ule ukuu. Yani ni nia gani hiyo ambayo alikuwa nayo? Hakuona kule kuwa karibu na Mungu kuwa kitu cha maana, ndiposa akatoka huko juu kuja hapa duniani. Wacha tuone katika kitabu cha Warumi 8:3 inasema nini? Warumi 8:3, Warumi 8:3 inasema maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Naona vile maandiko yanasema, yani Yesu alikuwa mdogo hata kuliko malaika, yani alijifanya kuwa mdogo kuliko malaika, akaja kuihukumu dhambi katika mwili wa kibinadamu. Kwa hivyo aliweza kujishusha chini kabisa, hakuona ule utajiri wa mbinguni kuwa jambo la maana kwake.
Unaona mwalimu, tunaposema ya kwamba sheria ni dhaifu, sheria ni dhaifu kwa jinsi ya namna gani? Sheria inasema mkosa dhambi, mtenda dhambi atendwe nini?
Auawe.
Auawe. Lakini sasa ili Yesu aweze kuleta suluhisho, manake ingelikuwa kwamba wewe ukitenda dhambi ni kuuawa papo hapo.
Yeah.
Lakini sasa yeye amechukua katika mwili wake ile laana ambayo mwanadamu alikuwa ameipata ikawa ni yake. Na ndio sababu tunaona ya kwamba yeye hakuchukua ule uungu akaushikamana nao. Manake mwanadamu angedhubutu kuchukua nyundo na kumpiga msumari katika mikono yake?
Haingewezekana, angetoweka wasimuone. Lakini akachukua lile umbo la binadamu ili apate kujibu swali la sheria. Na ndio sababu tunaona ya kwamba katika fungu hili anasema kwamba kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya, kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili, Mungu kwa kumtuma mwana wake mwenyewe kwa mfano wa mwanadamu mwenyewe, mwili ulio wa dhambi na kwa ajili ya dhambi, akaufanya ule mwili wake ukaonekana kana kwamba, lakini Yesu alitenda dhambi?
Hakutenda.
Hakutenda dhambi, lakini akampa mwili wa kibinadamu.
Hakutenda dhambi. Wa dhambi.
Ni sayansi ambayo hamna mwanadamu ambaye anaweza akaielewa ile ambayo Mungu aliifanya ili Yesu aje asaliwe katika mwili huo. Wacha tusome katika kitabu cha Mathayo mwalimu 23 tuweze kuona.
23.
12 anasema, naye na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa.
Naam. Naam. Kuna fundisho lile ambalo tunalolipata kwamba mtu akijiinua ni nini hutendeka kwake?
Anashuka.
Anasushwa. Na yule ambaye amejisusha, na ndio sababu tunaona ya kwamba Yesu Kristo amekuja amejisusha chini, na ndio tunaona ya kwamba Mungu anamuinua, anamuweka katika kuketi pamoja naye. Kwa hivyo kila ambacho tunachojifundisha, mwanzo tulianza kwamba tuwe na nia ile ile Yesu alikuwa nayo, kwamba hata kazini mwalimu tuweze kujinyenyekesha, tujisushe. Tunapokuwa wenye mali, tunapopata fedha, tunapopata utajiri, sio kwa kujiinua. Kule kujiinua shetani atapata nafasi, kiburi kitainuka na mwisho wake tutaangamia. Ndio sababu tunaambiwa ya kwamba ni nini ambacho tunachojifundisha kutokana na unyenyekevu wake Yesu Kristo? Ni kwamba yeye alijisusha na hivyo Mungu akamuinua juu. Labda
Kwa hivyo tunaona mtazamaji wetu ya kwamba sisi sasa kama Yesu alituchukua sisi akachukua utu wetu, ametupa tabia yake. Kwa hivyo sisi nasi tuweze kuwa wanyenyekevu. Tunaona yeye alikuwa mnyenyekevu, hata ndio huyo msalabani akiwa uchi, angeweza kuleta jeshi la mbinguni. Najua angeshuka vile alishuka mlima wa Sinai. Huwa anarudia kusema jambo hili kwa sababu alikuwa wa kutisha. Mpaka watu wakasema, Musa, we nenda, huyu mjamaa atasababisha tukufe kwa sababu ni moto, tetemeko, radi, moshi, yani dhambi na yeye hazipatani, inachemka. Kwa hivyo tunaona ya kwamba lazima angenyenyekea mpaka mauti ya msalaba ndio sisi tupone. Vile walimu wamesema ya kwamba kila anayejishusha Mungu anamuinua. Wale wote ambao wanajishusha duniani wakitumia jina la Yesu watashushwa. Je, Yesu anawashauri nini sasa wale wanaomfuata? Mwalimu wa Siaya, Yesu anawashauri nini wale wanaomfuata? Kwa sababu unapomfuata Yesu kuna mashauri anakupatia.
Wacha tuone ushauri upi Yesu anatoa katika kitabu cha Yohana 13:16 hadi 17.
Yesu anawapatia wampendao.
Anasema hivi: Amin, amin nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Kwa hivyo hapo tunaona Yesu alipotumwa hapa duniani hakuja na ule ukuu ambao alitoka nao mbinguni. Kwa sababu gani? Nani aliyemtuma? Naona Mungu ndiye aliyeweza kumtuma na akaweza kuacha ule ukuu ambao alikuwa nao. Ndio sababu anatuambia ya kwamba wewe ukiwa mtumwa huwezi kuwa juu ya yule mkuu aliyekutuma, unakuwa chini yake. Na ndio sababu tunapata ya kwamba Yesu aliweza kuonyesha unyenyekevu wa hali ya juu. Aliposikia mwito wa Mungu kwamba amtume, hakuweza kupingana naye, hakuweza kuona kile kiti cha enzi kuwa cha maana.
Lakini alionyesha unyenyekevu na ndiposa akaweza kumtii Mungu aliyeweza kumtuma. Na ndio sababu anatuambia mtumwa hawezi kuwa mkuu kuliko yule aliyemtuma.
Yaani alikuwa anamaanisha ya kwamba Yesu asingekuwa mkubwa kuliko Baba ambaye alimtuma. Yaani tunajifunza unyenyekevu wa Yesu. Kwa hiyo tunaona lazima angenyenyekea. Sasa anawafundisha wafuasi wake ama wale wanaomfuata ya kwamba inawapasa wawe wanyenyekevu kwa Yesu aliyewatuma. Lakini saa hizi tunaonaje? Mtu anajiita yeye ni Yesu, yeye ni mkubwa na ako na manabii ambao ni wake zake. Hii ni makufuru makubwa, lakini alisema watasamehewa iwapo wataomba msamaha. Je, tunaendelea kushauriwa nini na Yesu, mwalimu wa Umwe?
Katika kitabu cha Mathayo ni seme 11 11:28 kuna mwaliko pale, nasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Sivyo?
Ndio.
Ndio.
Sasa Yesu anasema kwamba njooni kwangu nyinyi ambao mmelemewa na mizigo. Mizigo ni hii ambayo ni ya kujiinua, mizigo ya matatizo ya dhambi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Yesu, wachapo wengi hawakumuelewa na wakamchukulia ya kwamba yeye ni mtu wa kawaida, lakini ukiona mwaliko wake anatoa kwamba kwake tukienda kuna mafundisho mema, kuna tabia ambayo tunaweza tukaipata, na hatima yake ukiangalia tunaona ya kwamba tabia hiyo yake ni ya kujinyenyekesha. Na hatima yake anasema kwamba tunapoenda kwake, anasema chifungeni nira yangu, mjifundishe kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu. Unaona hiyo? Nasema kwamba yeye ni mpole na ni mnyenyekevu wa moyo, nanyi mpate raha nafsini mwenu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ile kumbe tabia ya unyenyekevu wake sio dhaifu. Alidhihirisha ya kwamba amemtii baba yake, amekuja kulipa fidia ya makosa ya mwanadamu. Kwa hivyo yeye alikuwa ni mtiifu, na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba akawa mtiifu hata mauti ya msalabani, mauti ya aibu. So anasema kwamba tuende kwake, tujifundishe kwake. Mwalimu, mtu akipata miela kidogo hivi, mwanadamu anapepea,
Hey, anakuwa kitu kingine.
hawezi kunywa maji ya mtungi, maji yake ni ya chupa, na specific, sio chupa yeyote.
Ya chupa tena ile
Atasema ni ya Dasan, Cabernet, hivyo. Yaani mwanadamu ambaye amepata miela hawezi kula chakula cha kawaida, hawezi kula githeri hii chakula cha kawaida. Lakini tunaambiwa ya kwamba tuende kwake tujifundishe kwake Yesu Kristo. Tabia yake ilikuwa ya namna gani, ili watu waweze kuufikia uzima wa milele na ufalme ule ambao ulioenda Yesu alienda kutuandalia. Lazima tujifundishe tabia zake, tuige tabia zake. Ndio sababu sisi nasi tunaitwa Wakristo, tuwe na tabia za Yesu Kristo. Na hayo ndio ambayo tunajifundisha katika siku ya leo.
Anamaanisha ya kuwa tabia ya unyenyekevu hatuwezi kuipata mahali popote isipokuwa tuende kwa Yesu.
Naam.
Tunaendaje kwa Yesu? Amesema tujifunze kwake. Tunajifunza wapi? Katika neno lake ndimo tunaweza kujifunza jinsi Yesu alivyokuwa na tabia yake. Na yeye anasema alifanya ile Baba alimtuma. Kwa hivyo kama Baba alimtuma, anafanya yale ya Baba, na sisi tumetumwa na Yesu tufanye yale Yesu ametutuma. Mwalimu, ulikuwa na jambo la kusema pa.
Naam. Wacha tuone Mathayo 20, 26, 28. Bado tunapata ushauri ambao Yesu anazidi kutupatia. Mathayo 20 kuanzia 26 hadi 28 anasema hivi: lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu, na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu. Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia Ya wengi. Na unaona huyu sasa ni Yesu ambaye ni Mungu. Anasema ya kwamba yule anayetaka kuwa mkubwa afanye nini?
Tayari kwa mtumishi
Awe mtumwa.
Awe wa kwanza kuwa mtumishi. Na sasa ona yeye ameteremka kule kutoka mbinguni na uungu wake. Kwa kweli angekuja na all the commands, fanya hivi unafanya, fanya hivi unafanya, lakini alijishusha. Badala ya yeye kuamuru kufanya, yeye ndiye anafanya nini?
anawatumikia.
Anawatumikia. Kwa hivyo huo ni unyenyekevu wa hali gani? Na ukiona pale anasema ya kwamba kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika. Na kweli ukiangalia maisha ya Yesu, sioni mahali ambapo aliweza kutumikiwa, bali yeye ndiye aliyekuwa he was a servant of servants.
Labda tuulizane mwalimu, mimi huwa nasikia viongozi wa serikali wanasema ya kwamba wao ni watumishi.
Watumishi kwa wote.
Wanatumikia nani?
Raia.
Wacha nikwambie, mtu akishaingia katika mamlaka, kwa mfano rais wa nchi ya Kenya,
Anataka tumikiwe.
ni nani anaweza kuwa mtumishi wa nani? Hebu enda umwambie nataka unifanyie hivi ndio uone vile atakwambia.
Hakuna.
Kwa hivyo utamfikia wapi?
Kwanza hata huwezi kumfikia.
Kwa hivyo tunaposema hata mara nyingi unasikia ati mamlaka iko na wananchi. Mamlaka gani?
Hakuna.
Yaani mamlaka kwa mafikirio.
Ya mdomo.
Lakini angalia Yesu anapokuja anasema yeye hajakuja kutumikiwa, yeye amekuja kutumika.
Kutumika.
Na ndio sababu ukiangalia hata katika kitabu cha Yohana 13 ukienda chini utaona Yesu anatoa mavazi yake, anaanza kudawadha watu miguu na anawaambia haya nimewafundisha, fanyeni hivyo. Yesu ni mfano bora. Yesu si kama wanadamu. Yesu tunaambiwa ya kwamba ameonyesha, hata ukisoma katika kitabu cha Marko 10 fungu la 48 mpaka 53, Yesu anasema amekuja kutumika. Sijui kama ni nani anaweza kuwa na ili neno liweze kuingia kwa mawazo ya kila mmoja kwamba utumishi ambao tunaotumika katika maisha haya. Na ndio sababu uliona katika Yohana ile, katika Mathayo alisema njooni kwangu mjifundishe kwangu. Yaani tukiingia kwa chuo chake Yesu Kristo, ule unyenyekevu aliokuwa nao utakuwa ni automatic. Lakini tukiija na miili na mawazo ya kibinadamu, enda hata mahali popote, mahali ambapo kunahitajika huduma, watu wahudumiwe, viti pangwe, watu wapanguse hata hapo mahali ambapo watapanga viti. Kuna wengine wanasema wewe chukua mwalimu, wewe chukua hiyo, fanya fanya fanya. Yaani wao badala ya kuchukua mfano wake Yesu Kristo, tuangalie Yesu alikuwa wa mfano upi, tuuige. Watu wengi wanapenda kutumikiwa. Niletee maji, fanyie vile.
Na hata ukiona wakuu wengi wa masinagogi hasa wanataka wale watu
Walikuwa wanataka heshima ya juu.
heshima ya juu, wanataka wanyenyekewe
Yeah. Mtazamaji wetu
So mwalimu anataka kusema ya kwamba hao wakuu walitaka wainamiwe.
wainamiwe,
wainamiwe.
Wainamiwe.
sio hao kuinamia.
Sio kutumikia, watumikiwe.
Naam.
Naam.
Lakini sasa suala la kuinama ni lingine, tunazungumzia kutumika. Yaani wewe ni mkubwa ofisini, sijui kama unaweza tangulia ufungue ofisi, upanguse hiyo ofisi yako pamoja na karani kwa ofisi yote, unaweza kweli?
Sio rahisi.
Ama hata tu katika ofisi, chumba chako tu cha ofisi upanguse, umop, alafu ukae, alafu yule msaidizi wako anapokuja umwambie hapa nimemaliza, anzia huko ukiendelea. Sio rahisi. Anataka kwanza akiingia hujafanya, anashangaa nini unafanya. Kwa hivyo kitu tunajifunza hapa ni unyenyekevu katika hali ya maisha ya kiroho ambayo itakuleta hata katika maisha haya ya mwili kuonyesha kwamba kweli we ni mnyenyekevu. Kuna hata katika na Mungu atakuinua.
Na utainuliwa kwa haya.
Sasa unaponyenyekea, kwa mfano unaweza Elda Omweru, unaweza kumfulia mama nguo na watoto na yuko pale nyumbani.
Ndio hiyo tunaambiwa ya kwamba kwa Waebrania, kwa Wafilipi ile 2 nasema kuwa na ile nia Yesu alikuwa nayo.
Ya Yesu aliyokuwa nayo.
Manake hata ukimwangalia akiwa bomani, akiwa nyumbani, akiwa bado mdogo, alifanya kazi.
Alifanya hata akiwa kijana, alifanya za nyumbani alikuwa anasaidia.
Alikuwa anafanya kazi. Na wengi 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 ni mabwana. Wengi ni mabwana.
Ni mabwana. Kwa hivyo tukiwa na hali ya Yesu tutasaidiana hata nyumbani, mwalimu saidie mama, hata mimi wanisaidieko mimi pia. Sio wasaidienge tu, mimi pia wanisaidieko kama mama. Wacha tuangalie jambo lingine. Sijui kama Wayahudi waliuchukuliaje unyenyekevu ambao Yesu alikuwa nao, hasa tunapoangalia jinsi amenyenyekea kwao na kujifanya yeye ni mtumwa aliyetumwa na akajishusha chini kabisa. Hawa watu walifanyaje? Walijali kweli unyenyekevu wa Yesu? Mwalimu Gladson Omweri.
Tuende katika kitabu cha Yohana mlango wake wa 8 fungu la 31 mpaka 36. Kisha Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, kama mkidumu katika maneno yangu, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Ndipo mtajua kweli, nayo kweli itawaweka kuwa huru. Wao wakamjibu, sisi ni tu wazao wa Abrahamu, nasi hatujawa watumwa wa mtu yeyote. Wawezaje kusema kwamba tutawekwa huru? Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mtumwa hakai nyumbani anakotumika siku zote, lakini mwana hukaa nyumbani daima. Hivyo mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Ya mawazo ya Wayahudi, Yesu anapowafundisha kuhusiana na tabia, Wayahudi wanaangalia wanasema, wewe unasema sisi ni watumwa wa nani? Sisi hatujawahi kuwa watumwa, tumekuwa huru siku zote. Lakini Yesu anasema mtu akiwa mtumwa wa dhambi anatumikia dhambi. Yeah. Unajua mtumwa wa dhambi, mtu akiwa ni msinifu atasikia mwingine amechinjwa Chebukube, yeye ako sikata, baada atatenda dhambi, atakuwa msinifu. Na ndio Yesu anasema kwamba sisi tukiwa huru hatutatenda dhambi. Yesu anatafuta kutufundisha nini? Ni kwamba wachapo hao wanasema sisi ni wana wa Abrahamu. Abrahamu hakuwa mtumwa, alikuwa ni mtu huru. Lakini Yesu anawaambia nyinyi mnatumikia dhambi. Kwa hivyo Yesu anatufundisha ya kwamba tukienda chini ya chuo chake, yeye atatuweka kuwa huru, na hivyo tutakuwa huru kweli kweli.
Asante. Tunaona ya kwamba sasa watu wanauchukulia unyenyekevu wa Yesu kama si kitu. Anasema sisi hatukujui, tunajua Ibrahim. Mwalimu, ulikuwa na jambo.
Katika hilo hilo swali, wacha tuangalie Yohana 16 13 hadi 15. Inatuambia hivi: lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza watie kwenye kweli yote. Kwa maana hata nena shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote aliyo nayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Kwa hivyo hapo tunaona kwa sababu ya kutoelewa wale Mafarisayo, kutoelewa unyenyekevu wa Yesu Kristo, Yesu alizidi kuambia ya kwamba ataweza kuwatumia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, na huyo angeweza kuwafundisha yote yale ambayo Yesu alikuwa amewapasha, ili wapate kujua ni habari gani Yesu aliyokuwa nayo. Na katika hiyo kuwapasha pia angewafundisha ule unyenyekevu ambao Yesu mwenyewe alikuwa nao.
Asante. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wale hawakujali, walisema wewe sijui nini, wewe nini, lakini yeye anasema ya kwamba Roho akija atakazia hilo jambo ili liweze kukaa mioyoni mwetu. Isaia naye anatuambia nini?
Isaya katika mlango wake wa 53,
Tutasoma 7 hadi 9.
tukiwa na muda wa tazamaji tunahitaji usome kuanzia fungu la kwanza, lakini wacha niende fungu la 7.
7.
Neno la Mungu linasema hivi: alionewa na kuteswa, hata hivyo hakufungua kinywa chake. Aliongozwa kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, kama vile kondoo anyamasavyo mbele za wao wamkataye manyoa, hivyo hakufungua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa. Nani awezaye kueleza kuhusu kisasi chake? Kwa maana alikataliwa mbali na nchi ya walio hai, alipiwa kwa ajili ya makosa ya watu wengi. Mambo haya Isaya ananakiri, Isaya nabii ananakiri yaliyotendewa Yesu. Wakamfanyia kaburi pamoja na waovu, pamoja na matajiri katika kifo chake, ingawa hakutenda jeuri, wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Lakini yalikuwa ni mapenzi ya Bwana kumchubua na kumsababisha ateseke, ingawa Bwana amefanya maisha yake kuwa sadaka ya hatia. Ataona uzao wake na kuishi siku nyingi, nayo mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Baada ya maumivu ya nafsi yake ataona nuru ya uzima na kuridhika na maarifa yake.
Hata
Mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Kwa hiyo nitamgawia sehemu miongoni mwa wakuu, naye atagawana nyara pamoja na wenye nguvu, kwa sababu aliyamimina maisha yake hadi mauti,
ukiachia tu hapo imetosha.
naye alihesabiwa pamoja na wakosaji, kwa kuwa alichukua dhambi za wengi na kuwaombea wakosaji. Mambo haya ambayo Isaya alikuwa anayatabiri ni yale ambayo yalimtendekea Yesu Kristo, kwamba akahesabiwa pamoja na waovu, mwili wake ukatolewa kama sadaka, akafa kifo na akazikwa pamoja na matajiri na masikini na waovu, lakini yeye achapo hakutenda dhambi yoyote. Tunaambiwa ya kwamba Mungu atamuinua juu na kumketisha pamoja na wakuu, na wale ambao watakaomfuata na kutii ile sauti yake, tunaambiwa ya kwamba ile nyara yake, yaani faida ya kupata uzima wa milele, Yesu tunaambiwa ya kwamba atawawanyia wale ambao ni wafuasi wake. Kwa hivyo tunajifundisha nini kutokana na tabia yake Yesu Kristo? Alijinyenyekesha, akakubali kufa kifo cha aibu na uchungu, lakini mwisho wake tunaambiwa kwamba Mungu akamuinua akamketisha katika kiti kilichokuwa kikuu. Kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu, tabia tunayojifundisha na tabia yake Yesu Kristo ni kwamba tukiwa watii wa kumtii Yesu Kristo na kutii sauti yake, kuna faida kubwa ambayo tutakayoipokea, uzima wa milele.
Pengine nimalizie na fungu fulani hapa katika kitabu cha Wakorintho wa pili 13:4, anasema maana alisulubiwa katika udhaifu. Yaani alijinyenyekea, na katika unyenyekevu huo aliweza kusulubiwa. Yaani wewe mtazamaji, ona tu, Yesu alihusika katika uumbaji. Kwa neno aliumba vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Lakini sasa ona, kama angekuwa na ule ule uungu wakati wa kusulubiwa, hawangeweza kumsulubisha, kwa sababu Pengine angesema tu neno na msalaba unafanya nini?
Unatoweka.
Unatoweka. Lakini sasa kwa sababu ya kujinyenyekea akawa mdhaifu, aliweza kusulubiwa. Na inaendelea kusema ya kwamba lakini anaishi kwa nguvu za Mungu, maana sisi nasi tu dhaifu katika yeye, lakini tutaishi pamoja naye kwa uwezo wa Mungu ulio kwenu. Kwa hivyo ule unyenyekevu wa Yesu Kristo umetufanya tuweze kujua mambo mengi ya mbinguni. Kama si unyenyekevu wake, hakika hatungeweza kuyajua haya ambayo tunajifunza leo.
Asante mtazamaji wetu. Mtazamo wa Wayahudi sijui waliokuwa nao kwa Yesu haukuwa mzuri, ingawa wanasema tunasoma ya kuwa yeye alinyenyekea mpaka mauti ya msalaba, na anatutaka sisi wafuasi wake pia tufanye hivyo. Labda wangeambia Yesu watongareni wamweke kwa msalaba, angekubali. Wadunge misumari, yeye pia. Sio ndio unyenyekevu?
Kuna mtu alijitokeza wakati alipokuwa akijishasha kwamba yeye ni Yesu atongare.
Alikuwa akijishasha.
Alimwambia wacha tukusulubishe, alitoroka.
Alitoroka. Sasa Yesu akanyenyekea kufunua kinywa chake. Ni kama Wayahudi katika Yohana 6:42, tunaweza soma pale Yohana 6:42, alafu Mwalimu Gladson atatufungia na Petro wa kwanza 5
Yohana 6:42.
na 2, alafu tutasoma mwisho, utatufungia na Petro wa kwanza 5
Msikilizaji mpendwa, kitabu kinatuambia 6:42, wakasema, je, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye?
sura ya 5. Umefika pale.
Sasa semaje huyu, nimeshuka kutoka mbinguni?
Huo ndio ulikuwa mtazamo wa Waisraeli. Asi tunamjua, si mtoto wa Yusufu na mtoto wa Mariamu hapa. Anasemaje ameshuka kutoka mbinguni? Kwa hivyo mtazamo wao ulikuwa unatazama vile alivyo. Mwalimu,
Katika Yohana wa Petro wa kwanza mlango wake wa 5 fungu la 5 mpaka la 7 inasema, vivyo hivi ninyi mlio vijana watiini wazee, nanyi nyote imewapasa kujivika unyenyekevu kila mtu kwa mwenzake, kwa kuwa Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Petro 5.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Mtwikeni yeye fedheha zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Tunaona ya kwamba tunashauriwa ya kwamba tujinyenyekee, na tukijinyenyekea tunaona ya kwamba mwisho wake tutapandishwa juu. Anasema tumutwike yeye fedheha zetu. Yeye Yesu anajali maisha ya kila mmoja wetu, hali zetu hizi na udhaifu wetu huu na unyonge wetu huu na dhambi hizi ambazo zinazotusumbua. Anatualika, anasema leta hizo fedheha zote, nitawabebeeni.
Asante mtazamaji wetu, huo ndio ushauri wa neno la Mungu ya kwamba basi sasa tunyenyekee. Wale ambao hawana unyenyekevu wasiendelee kuishi na kiburi, kwa maana Mungu anawapinga wenye kiburi. Hata tunaweza kufikia pale mwisho wa unyenyekevu wa somo la leo, ambao unyenyekevu ambao tunaupata katika maisha ya Yesu Kristo. Anawasihi pia wafuasi wake tuishi vile katika maisha ya unyenyekevu. Si kwamba alikuwa mwanadamu, lakini alijifanya mwanadamu ili anyenyekee mpaka mauti, ili mimi nikombolewe. Nafikiri tutakomea pale na tunawaalika tena mpaka wiki ijayo.
Basi na tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu mkuu, imekuwa vema kuweza kuwa na fundisho hili ambalo limeonyesha tabia yake Yesu Kristo iliyodhihirika akiwa katika hali ya mwili. Hakujali yale ya mbinguni na ukuu na utukufu na utajiri, bali aliweza kushuka kuchukua mwili wa kibinadamu, mwili wa nyama na damu, na hata akatiwa katika msalaba, damu yake ikachuruzika ili iweze Kutusafisha dhambi zetu. Mwaliko huu ambao unaoutoa kwa kila mmoja wetu kwamba unawapinga wenye kiburi, tungependa uweze kutupatia roho iliyokuwa ndani yake Yesu Kristo. Nasi pia siku ya kuweza kualika wengi katika ufalme wako, miongoni mwao kuweze kuwa ni watazamaji wa kipindi hiki na hata nasi walimu ambao tumekileta kipindi hiki. Kibariki kipindi hiki na kiweze kuwa cha manufaa kwa kila mmoja wetu. Kwa jina la Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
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 Kwa hivyo tutakuuliza kama una swali ama kama unapongeza, unaweza tuma kwa namba iliyo pale kando ya runinga. Na tunakuuliza usubscribe Bungoma, Biblia Husema Bungoma Central SDA Bungoma, usubscribe Biblia Husema. Tunakushukuru sana kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Asante.
Kama maua ya kondeni yachanua na kunyauka, ndivyo maisha yetu sisi yanavyopita kwa haraka. Tunatembea na kuringa, lakini tunajisahau kuwa uhai wetu sisi uko mikononi mwa Mungu, kuwa uhai wetu sisi uko mikononi mwa Mungu. Tunakwenda kinyume na Bwana wetu, tukikana maagizo yake kwetu, hukumu ya Bwana nayo yaja kwetu, lakini bado anatupenda sana. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Sikiliza e mwanadamu unayetamba duniani, na siku zako duniani Bwana ameshazihesabu. Jitoe leo kwake Yesu upate neema yake Bwana, nayo hukumu ikifika utaingia furahani, nayo hukumu ikifika utaingia furahani. Tunakwenda kinyume na Bwana wetu, tukikana maagizo yake kwetu, hukumu ya Bwana nayo yaja kwetu, lakini bado anatupenda sana. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Ni neema, Sisi, bali ni neema yake. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Hatuna haki sisi,